Afrika.
Amina baba, una baya, una baya.
Kochi wanasema kwamba ametuma mashushushu tayari mapema kabisa kuiangalia Simba namna ambavyo inacheza.
Simba ni timu kubwa, tunajua sayansi ya mpira namna ambavyo ilivyo. Tunajua kwamba Stellenbosch wanatufuatilia vizuri, lakini moja katika klabu hivi sasa Afrika, ukihesabu kwenye vilabu vinne vyenye technical bench bora, basi Simba unaweza kupata ya pili au ni ya tatu. Ile technical bench la Simba unaoliona pale lina watu 9, kila mmoja na kazi yake. Wao wanaweza kufikiria, wanaanza kutusoma, lakini sisi tuliwasoma kabla ya mechi yao hawajacheza na nani? Hawajacheza na Zamalek. Kwa sababu tulijua kati ya Zamalek au Stellenbosch mmoja atafanyaje? Tutakutana naye. Kwa hiyo technical bench wameshamaliza kazi yake. Kazi iliyobakia kwetu sisi mashabiki wa Simba, na moja kazi yetu sisi kwenda kuhakikisha tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kile ambacho tulichokionyesha juu ya Al Masry ndio kitu ambacho tunatakiwa kukionyesha juu ya mechi ambayo inafanyaje inayokuja. Mimi nawaambia mashabiki wa Simba, huu ndio ukweli. Sisi mashabiki wa 12, wachezaji wa 12, tukienda kutekeleza majukumu yetu kwa namna wachezaji hawa niliona leo hapa, Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kisugu, kabla ya mechi ya Zamalek pamoja na Stellenbosch, watu wengi mliamini kwamba mtakutana na Zamalek, lakini Stellenbosch akafanya surprise. Hajawashtua hiyo kwa upande wenu nyie?
Haijatushtua. Siku zote Waswahili wanasema Mungu utakayomuomba ndio maana atafanyaje atakalokupa. Wakati ukiweka kumbukumbu vizuri, wakati inachezeshwa draw, 80% watu wa Simba walikuwa wanataka Stellenbosch. Lakini kwa bahati mbaya akatokea nani? Al Masry. Kwa hiyo Mungu alisema Simba mmemuomba huyu mtu amefanyaje? Ametuletea. Niwaambie wana Simba, wakati sahihi ni wakati wa Mungu, na wakati sahihi wa Simba ni wakati huu. Tunakwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Wapinzani wenu walifika hii hatua ya fainali, huenda hiyo pia inawapa mzuka nyie kuhitaji kuvuka zaidi kwenye hii hatua.
Haipingwi hiyo.
Mimi nafikiri historia huwa wanasema waandishi, kuna muda mwingine nimepewa 10,000 hapa. Niweke mama, unaitaka hii? Ah, utaipata. Shida ni historia. Sisi tumeshawahi kucheza hili kombe. Shida vijana wa leo, shida vijana wa Instagram, shida vijana wa Twitter. Kuna muda mwingine mnalazimisha kile mnachokiamini ninyi ndio kiaminike. 1993 sisi tulicheza finali. Lakini mkiulizwa mnasema ilikuwa kombe la nani? Mnasema la Biola. Hili kombe tuliocheza leo linaitwa CRDB Federation Cup. Mwaka jana ilikuwa linaitwaje?
Azam.
Ni makombe mawili tofauti.
Lile lile.
Mwandaaji mwingine tulianza sisi, wao wameiga.
Hapana, yule.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni mdhamini tu.
Kwa ni kwamba hiyo hatua ambao wao
Sio maana vizuri? Maana yake wao pia waliishi kwenye historia na sisi tutaishi kwenye historia. Lakini sisi watu wa Simba tunachokiamini, historia ya kwetu tuliyoitengeneza, sisi ndio tutakwenda kuivunja historia hiyo ya kwetu tutengeneza, tutakwenda kutengeneza historia nyingine. Kama tulikwenda kutengeneza historia ya 93 kucheza fainali 2024, tunakwenda kutengeneza historia kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
nini hasa kinawapa nguvu Kisugu?
Moja ya sababu ya kuchukua ile kombe, tuna sababu kuu mbili. Moja katika wanadamu ambao rais wa awamu ya 5 almarhum Magufuli alituambia Simba ndo klabu ya kwanza inahitajika kuchukua kombe linaloandaliwa na shirikisho barani Afrika. Zile kauli bado zinatuumiza kichwa na tunahitaji kuzitekeleza. Lakini la pili, ubora wa ligi yetu tunahitaji kuithibitishia Afrika kwamba Simba nao tunachangia katika ubora wa ligi, lazima tukachukue ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Lakini la tatu, tunakosaje kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika? Tukikosa kuchukua tutachekwa, kwa sababu sasa hivi zimebaki timu ngapi? 4. Katika timu 4 zilizobaki, ukenda kwenye lenki Simba ndio wakubwa kuliko hawa watatu. Umeeleweka vizuri? Sasa swali, katika waandishi wa habari kuna Mzalamu hapo? Mzalamu hamna? Kawaida ya Mzalamu akichinjwa kuku, kati ya mtoto na baba, nani anatakiwa aanze kula nyama?
Baba.
Sisi ndio wakubwa, ndio baba katika yale mashindano.
Nyie ndio baba.
Ndio tunahitajika kuchukua nini? Kombe.
Kisugu, kuna issue ambayo inasambaa sasa hivi. Kocha Fadlu Davids alizungumza mara baada ya kutinga hatua ya nusu fainali kwamba wanahitaji namba 10 lakini awe mzawa, na anatajwa Faisal Salum Feitoto. Lakini pia kuna mambo anazungumzwa pia Young Africans wanamhitaji Faisal Salum Feitoto, ni kama kuna vita imeingia. Ni kweli nyie kama Simba mnamhitaji Faisal sasa hivi kwenye kikosi chenu?
Focus ya Simba, target ya Simba ni kwenye mashindano ya shirikisho barani. Kipindi cha usajili bado, na kikifika kipindi cha usajili tutazungumza haya. Lakini niwaeleze tu ndugu zangu wa Simba, yuko Kishatamtaa juzi nimemsikia Anajitia kielele sana mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Anaitwa sijui Mwalimu Yanga, sijui Mwalimu Waupe yule. Nimemsikia katika vyombo vya habari anasema anashindana na mtu mmoja anaitwa Deus Kaisile. Eti anasema Simba akipita katika mashindano haya mimi naweka 1 million. Ukitaka kujua yule sio mwalimu akili zake ziko shida, anaweka milioni 1, anaoshindana naye kaka milioni 10. Kati aweka milioni 1 na milioni 10, nani anajiamini?
Milioni 10.
Sasa yule mwalimu ana shida kwenye kichwa chake. Anakwenda kubishana na mtu ambaye si saizi yake. Deus Kaisile ni mtu mwingine, ana hela, anajiweza na anajimudu. Kwa hiyo mimi nimuombe sana Deus Kaisile, nimwambie hivi, yeye kwa uwezo wake hawezi kwenda kudai milioni 1 kwa mwalimu. Ile kesi aniuzie mimi, nikachukua mimi hela.
Kesi ya kuuzie. Asante Kisugu.
Asante, nami niwashukuru waandishi wa habari, mmefurahi eh?
Haya.